Tumefanya mazungumzo na Mheshimiwa Rais, tulikuwa tumemwomba na tumezungumza na Rais kauli yake ambayo alitoa kwa mabalozi, kuhakikishia mabalozi kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Amenihakikishia uchaguzi huo, ile kauli yake ilikuwa ni ya thabiti, ni ya ukweli kabisa na wala haina hiana yoyote. Atahakikisha uchaguzi unakuwa huru na wa haki. Ni wajibu wetu sasa sisi ambao wadau katika siasa, yani Watanzania wote na wale ambao wako kwenye vyama vya siasa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria, ambao watashiriki katika uchaguzi, kuhakikisha tunafanya mambo ya msingi ambayo haivurugi taifa letu la Tanzania. Badala ya kuendelea kubishana au kuongea mambo hasi tu ya kukamiana, tuwe tunazungumza mambo ambayo ni chanya kwa ajili ya maendeleo endelevu ya taifa letu. Yale tunayoyazungumza yawe ni ya dhati. Tujitahidi sana kuzuia mambo ya nyuma. Zile changamoto ambazo zipo zinaweza zikazungumzika, basi zizungumzike na uhalisia uweze ukaonekana. Na uhalisia uonekane katika misingi ambayo unaona kwamba hili leo linawezekana, hili haliwezekani, hili linalowezekana basi lipatiwe nafasi. Niwaombe wanasiasa wa Tanzania, niombe viongozi mbalimbali wa Tanzania na sisi ambao tuko kwenye vyama vya siasa tushindane kwa misingi ya hoja. Na kwa mfano ilani zetu za uchaguzi tutakazo, kila chama kitakuwa na ilani yake ya uchaguzi, zizingatie yale mambo ambayo ni ya msingi yenye maslahi mapana kwa taifa. La kila hoja inayoibuka, kwa mfano elimu, mawazo ya NCCR Mageuzi aweze kusema mimi nitachukulia elimu kwa misingi ipi ambayo itakuwa na mawazo bora katika utekelezaji wa kuifanya elimu yetu iwe ni bora zaidi kuliko lese Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi waseme sisi afya yetu iko hivi, itokeze chama kingine nacho kiseme sisi tuna mkakati huu na mkakati huu. Yaani tushindane kwa hoja ambazo ni endelevu kwa maslahi ya wote, badala na tuweke taifa mbele kwanza. Chama chochote kile cha siasa kiangalie Tanzania zaidi. Hivi vikundi vya vyama vinaweza tukabishana tukafanya nini na vikaondoka, lakini maslahi ya taifa.
Mambo ya ndani na mizozano ya ndani huwezi ukaenda nje ukayatoa mambo ambayo mnaweza kuwa mnazungumza kwa humu ndani. Swala zima la kama we Mtanzania kuweza kwenda nje kuomba watu wazuie kutoa misaada kwenye sekta ya elimu kwa sababu yoyote ile ni jambo ambalo sio la kizalendo. Uzalendo maana yake ni kwamba kama na ukithibitisha kwamba fedha, matumizi ya fedha kwa ujumla, matumizi ya fedha za serikali yamekuwa yanalenga katika mambo muhimu ya maendeleo. Hakuna sababu ya kiongozi mzalendo kwenda nje kuzungumzia swala zima la kwamba watu wakate misaada ama mashirika yakate misaada kwa Tanzania. Huko ni kukosa uzalendo. Unaweza ukakosoa ikiwa kama fedha hazitumiwi vizuri.